Leo tumeamua kukuletea listi ya wachezaji wenye wake wazuri. Hivi unajua wachezaji wenye wake wazuri wanaochezea timu za Tanzania? Au unasemaje, Abdulaziz?
Yeah, of course tumeamua kukuletea list ili uweze kuwatambua wachezaji ambao tunao, kwa sababu Kendrick bwana, soka letu limetawaliwa na vitu vingi sana ambavyo vinatokea ndani na nje ya uwanja. Viwango vya wachezaji wa mpira huwa vinachangiwa sana na au wapenzi wao, hasa watu ambao wanaishi nao kwa muda mrefu, wanaishi nao kwa ukaribu sana, kwa maana ya wazazi, lakini hata wake au wapenzi ambao wanawamiliki. So leo hapa nakuletea ile list ambayo ya wachezaji wanaoshiriki au wanaocheza ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ya vilabu vingi kabisa ambao wao wamebahatika kufunga ndoa au kumiliki wapenzi wazuri kabisa Kendrick. Ndio.
Bana Abdulaziz, mimi nadhani utakuwa na data sahihi kabisa. Hapa tukiangalia katika vitabu vyetu, katika notebook zetu tunaona mambo ni mazuri, wategemee vitu vizuri. Sasa mimi nataka tuanze na listi ya kwanza. Abdulaziz, ni mchezaji gani huyo ambaye anamiliki piskali wa kwanza hapo? Tunaanza na nani hapa?
Mimi sitaki tuanze kwa sababu tuanze wa kwanza kabisa Kendrick, mimi nasema tuwa mention kwanza. Alafu wao wenyewe, kwa sababu unajua mimi ninavyomjua Pisikali na wewe Kendrick unavyomjua Pisikali ni vitu viwili tofauti. Hapa mimi nataka tuwaonyeshe hawa ni wachezaji wanaomiliki wanawake wazuri. Sasa wenyewe watuwekee comment hapo mara baada ya kuangalia video hiyo, watuwekee comment bwana, ni upi Pisikali? Mimi naanza na Aishi Salum Manula, golikipa nambari 1 wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia amecheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Taifa Stars na Azam pia. Ni golikipa mahiri sana kule mkoani Morogoro, Kilombero anatokea kule kwa walima mpunga, walima sukari, walima miwa kwa maana hiyo. Basi Aishi Salum Manula amejizolea bonge moja la jiko linaitwa Isha Thabit Manula, kwa sababu unajua unavoolewa, mwanamke anapoolewa wengi wao wanarithi majina ya wanaume wao. Kwa hiyo kama alikuwa akiitwa Isha Thabit, sasa hivi ataitwa Aishi Manula. Anapatikana hivyo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, moja kati ya pisi kali, mwanamke fulani mwembamba, jicho zuri, ana rangi nzuri pia. Hata ukiwa una edit Kendrick katika video zako zile color grading haiwezi kukataa.
Sisumbuki sana.
Sumbuki sana. Aishi Salum Manula amejiokotea zake jiko zuri kabisa. Mwaka 2016 alifanikiwa kufunga naye ndoa, wanaishi mpaka hivi sasa. Ni moja kati ya wachezaji ambao waliamua kuingia katika ndoa mapema sana, kuukacha ubachela, wenyewe wameamua kufunga ndoa. Sasa Isha Thabit ndio ambaye anafanya Aishi Manula anaonekana vizuri, akivaa anapendeza, uwanjani anaperform vizuri. Manula harukiruki, harukiruki kama wachezaji wengine wanatoka huku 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 namna gani mambo vile nini. Hapana, Aishi Salum Manula ameoa. Kwa hiyo tunaweza tukamweka kwenye list na mwanamke wake ndo kama hivyo mtazamaji unavyomuona.
Bana, wewe unamuonaje kwanza mtazamaji? Hebu drop your comment hapo kupitia D Exclusive ya Duma TV. Tuambie unamuonaje pisi ya Salum Aishi Manula. Namba 2 yupo nani, Abdulaziz?
Namba 2 Kendrick nadhani unamfahamu vizuri. Alichezea Azam FC. Akaja akachezea Yanga. Sasa hivi yuko Simba. Unaweza kumfahamu huyo?
Bwana, huyo ni beki mmoja hatari sana huyo.
Anapiga mgongo. Huyo ni Gadiel Michael Mbaga. Ana piskali fulani hivi nao ni hatari. Amefunga naye ndoa pia. Ni moja kati ya watu ambao Amefunga naye ndoa.
Kabisa mimi nilikuwa sijui.
Japo haikuwa wazi sana kwa sababu mpaka wewe umepata doubt pia inawezekana haikuwa wazi sana, lakini kwa habari ambazo mimi nimezipata na data zangu na vitabu ambavyo nimevitafuta nimevichimba, Gadiel Michael anamiliki pisi inaitwa Sha Michael. Sha ni mfanyabiashara mzuri sana, anauza nguo na mapambo, lakini kitu ambacho ananifurahisha mwanamke wa Gadiel Michael ni anafanya biashara za manguo, lakini zile nguo kipenda anazitangaza anazivaa mwenyewe kwa sababu ana mwili ambao ukivaa nguo anapendeza.
Afu yule mfanyabiashara anapendeza.
Hivyo katika vivutio vya biashara basi mke wa Gadiel Michael ni moja kati ya watu ambao wanavutia sana biashara zao. Sha Michael ni moja kati ya pisi. Mimi nahisi unaweza ukaziangalia hapo. Mimi sitaki nikuambie bwana ni namba ngapi, lakini umemwona mke wa Aishi Manula, umemwona sasa mke wa Gadiel Michael alicheza Azam, Yanga na sasa hivi yupo Simba. Unaweza ukaona na ukafananisha kati ya hao nani anaweza akawa kwanza. Mimi nakuachia wewe Kendrick, na waachia na watazamaji wa Duma TV waweze kuifurahia burudani.
Kumbe ndio maana Gadiel Michael huwaga anapendeza pendeza sana. Kumbe shemeji anauza nguo.
Siri ya mwanaume kwa mafanikio yake kupendeza na muonekano wake inatokana na mwanamke. Sha anauza nguo, Sha anafanya biashara, anajua jinsi gani ya kumvalisha mumewe, anajua jinsi gani ya kuishi na taswira za watu wanaomwangalia Gadiel Michael akiwa uwanjani. Unaona unalijua balaa la Gadiel Michael, lakini Ile siri ya mafanikio ya uwanjani ni siri ambayo inatokana kwa mwanamke.
Yeah.
Wanaporuhusiwa wachezaji waende nje, kwa maana siku za kambi zikiisha, wachezaji huwa wanatoka wanaenda kukutana na watu tofauti tofauti, lakini Gadiel mwenyewe amechagua kukutana na mke wake pale anapotoka tu mazoezini, basi anaenda. Ndio maana unaona Gadiel mashallah, shavu sasa hivi lipo na linamtoka, anaendesha gari ya Crown kwanza, nakwambia kuhusiana na Gadiel Michael, anaendesha Crown nyeusi, mnyama mkali sana.
Linamtoka. Twende list nyingine.
Kwa hiyo mama watoto pale anakaa kushoto, mwenyewe anaenda na safari zake. Mambo anaenda kama hivyo bwana Kendrick.
Mambo ni ente.
Ehe, mambo ni konki sana.
Nyingine Abdulaziz, mwingine huyo.
Mwamba wa Lusaka, Clatous.
Chota Chama.
Ndiyo bwana, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama naye ni moja kati ya wanaume wachezaji wanaoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara wanaomiliki pisi kali.
Bana, lakini sinasikia mke wa Chama yuko Zambia.
Ndiyo, yuko Zambia, na kule Zambia bwana wamembatiza jina, wamempa jina la The Angel of Lusaka. Fikiria mpaka watu wanamuita Angel of Lusaka, Clatous Chota Chama. Chama amepiga picha moja nadhani hiyo unaiona mwana michezo wa Duma TV, picha ambayo amevaa jezi ya Barcelona yeye na mpenzi wake. Unajua zile couple goals, wamekaa wenyewe wawili wameegemea hivi sehemu fulani, alafu mambo akawa safi sana. Clatous Chota Chama yupo na Angel of Lusaka. Bonge moja la demu, bonge moja la piskali, wamefanikiwa kupata watoto bwana. Clatous Chota Chama ni baba pia, ukiachana tu na uchezaji mpira huko Lusaka Zambia wanamheshimu sana kutokana na chombo ambacho nakimiliki. Demu mkali, mwanamke mzuri kabisa, lakini kwa macho yangu mimi naona mwanamke mzuri sana. Sasa macho yako wewe, tunawaachia wao.
Tuachie wao. Twende nyingine.
Tuna dunda dunda tena. Tuna dunda dunda tena.
Tuachie wao.
Nadhani unamfahamu Pasco Sergio Wawa.
Huyu jamaa Sergio Ramos wa Bongo.
Sergio Ramos wa Bongo, Sergio Sultan, Jevidet Wawa, jitu lenye miraba minne, jitu lenye midevu yake, jitu
Jitu lenye tatu kuliko Mtanzania wote.
Unajua Pasco Wawa ananikosha sana kipindi namwangalia, anafuata kabisa nyando za Sergio Ramos, moja kati ya wachezaji ambao wana mabeki visiki kabisa. Amefunga goli lake moja juzi, bonge moja la shuti. So Pasco Wawa amefunga ndoa hivi juzi kati tu hapa, na ndio maana hata Simba Day hakuhudhuria ile siku kwa sababu yeye alienda kufunga ndoa bwana.
Kabisa.
Na Haji Manara aliwaambia kabisa, aliambia umma kwamba Pasco Wawa ameenda kuvuta jiko, yupo na mrembo anaitwa Queen, amefunga naye ndoa.
Haji Manara alisema
Nadhani wanaweza akamuona hapo amepiga magoti, picha moja hatari sana.
kanisani hiyo naona ilikuwa
Ni Pasco Wawa ni Mkristo safi kabisa, ameenda kufunga ndoa ilo inayokubalika. Unajua bwana, kuna watu wanafunga ndoa za mkeka, ndoa za pembeni pembeni. Hapana, Pasco Wawa amefunga ndoa inayokubalika hadharani kisheria kabisa.
kubalika kisheria.
Watu wameona mrembo huyo anaitwa Queen, hatari sana. Unaweza ukamfahamu, unaweza ukamuona pisi kali ambayo anamiliki Pasco Jevidet Sultani Wawa.
Sasa mimi nataka nikupe ya kwangu sasa. Unajua nani tena mwingine mwenye piskali? E bana, huyu wanamuita mkata umeme. Yeye mwenyewe hajui kulitamka hilo neno. Hajui kulisema mkata umeme. Sasa unajua yeye analisemaje?
Umeme. Alisemaje?
Mkata umeme.
Mkata umeme huyu anaenda kwa jina la Gerson
Fraga Vieira.
Fraga Vieira kutokea Simba Sports Club. Alichezea bwana huyu timu ya under 17 na under 15 kule Brazil, akiongoza timu hiyo akiwa kama kapteni. Alishawahi kumuongoza kapteni Neymar huyu ambaye tunamfahamu hivi sasa, anayechezea PSG, lakini pia golikipa wa Liverpool Alisson Becker, Casemiro wa Real Madrid alishawahi kuongoza na kuisaidia Brazil ya kipindi hicho kuweza kuchukua ubingwa akiwa kama team captain.
Akiwa kama team captain.
Watu wanaweza kashangaa sana kwa nini anacheza hivi Simba mpaka sasa. Mpira una matokeo ya kikatili, mpira pia una matokeo mazuri, na mpira pia unahitaji pesa. Kama una pesa unaenda timu yoyote bwana Kendrick. Ana mke wake ambaye sasa hivi Kendrick, nikikwambia wachezaji wetu wa kibongo wanafeli wapi, unaweza ukafahamu hapa. Kukaa na mwanamke zaidi ya miaka 8 ni kitu kigumu sana kwa wachezaji wetu wa kibongo. Kukaa na mwanamke kwa miaka mingi sana.
Kabisa.
Gerson Fraga Vieira, ukienda katika posti zake za Instagram, nakwambia wewe mwana michezo, shuka mpaka chini kabisa, utaona mwaka 2015 kaweka posti yake ya kwanza kabisa akiwa na mke wake huyo mzungu, pesi kali, pesi kali.
Mzungu lakini huyu. Hatari. Ukiachana na mke wa Gerson Fraga kuweza hata kuwa misi. Unajua kibango bango hapa anaweza kashinda. Gerson Fraga anamweka sana mpenzi wake na familia yake.
Yeah.
Unahisi kwa nini?
Ni moja kati ya kapo nzuri kabisa. Unavyoniuliza kwa nini mpaka napata shauku jinsi gani ya kujibu unapomuona mwanamke wa Gerson Fraga Vieira ni mwanamke mzuri sana. Hata Kendrick wewe mwenyewe ungekuwa naye basi sidhani kama ungeacha kumposti. Anapostika. Unajua mwanamke anapostika. Anaitwa Eduarda da Franca. Moja kati ya pisi kali kabisa, mwanamke mzuri kabisa ambaye ukimposti anapostika. Makeup ikipakwa inakaa kabisa.
Inakaa Sio zile zinashuka.
Sio zile ambazo kidogo tu hata jasho kidogo basi. Gerson ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweka sana familia zao katika social media na familia ni nzuri mashallah, ukiangalia picha unaziona hapo mwanamichezo, picha unaziona zinazopita.
Unaona mwenyewe.
Sio kwamba tunachokiongea tunakipamba hapana.
Bana, Ona vitu hivyo.
Hapana bwana. Sasa Kendrick bwana, tuachane na Gerson Fraga Vieira, tunaye wakili msomi.
Nani huyo?
Wakili msomi BM3 Bernard Morrison.
Double.
Bwana we, uliona ile picha alivyokuwa na Lina wanacheza PlayStation game?
Mimi niliiona.
Watu wengi waliona wakauliza maswali mengi sana. Je, Morrison ana date na Lina? Morrison anatoka kimapenzi na mwanamuziki huyu anayeitwa Ndege Mnana, Lina mwenye sauti nzuri kabisa. Basi jibu bwana likatokea kwa wanyapiaji nyapiaji wa hapa na pale kwamba Bernard Morrison ni mtu wa karibu sana na Lina. Sasa
Si mtu tu wa karibu.
Sasa Ana ukaribu naye sana.
ana ukaribu tu.
Sasa
lakini Morrison na familia yake, kama unakumbuka siku ambayo amepiga mkuki wa sumu pale, alikuja na familia yake na mke wake na mtoto walimuomba Morrison afunge.
Morrison
And that's why akapiga ule mkuki wa sumu. Alisema kabisa kwenye interview yake, bwana mimi sitaki kuamini bwana. Morrison ana chuma yake, peace kali ipo.
Morrison ana pisi kali sana na ana mtoto mmoja, lakini yupo Tanzania huyo mwanamke.
wa kike
Sasa hayo tunawaachia watu, lakini ile picha na Lina ni moja kati ya picha ambazo zimetrendi sana na mimi kutafuta tafuta zangu data nikakutana na watu wanaoniambia kuwa watu wa karibu wa Morrison wananiambia kuwa bwana wapo karibu sana. Morrison na Lina ni watu wa karibu sana. Sasa ukaribu ule wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume katika pozi kama lile, mimi lilinisababisha niweze kuleta au kumweka naye katika listi ya watu ambao wana pisi kali. Huenda akawa rafiki yake, huenda akawa mwanamke wake. Basi Morrison anamiliki pisi kali.
Lakini ya kule kwao kule.
Kendrick, tunamalizia na HB wa Kireno.
Fernandes.
Fernandes.
Carlinhos.
Ana majina marefu sana huyu, anaitwa Carlos Stenio Camo Fernandes Guimares do Carmo Carlinhos.
Hebu iseme tena mpenzi msikilizaji.
Carlos Stenio Fernandes Guimares do Carmo Carlinhos. Carlinhos kule mwisho kuna S, Carlinhos. Ehe. Anamiliki mwanamke ambaye watu wamemuona kwenye social media wakasema kweli hichi ni chombo pisi fulani hivi
kubwa, lakini ule mkubwa
ni mkubwa kwa ana mwili mkubwa Sasa huyu Wema ambaye sisi tunamuita Tanzanian Sweetheart hapa Tanzania, basi hilo jina la Sweetheart of Angola ndo jina la mke wa Carlinhos Kendrick kabisa.
mkubwa. kabisa
Unaiona ile pisi, umefanikiwa kupata mtoto mmoja bwana.
Mzuri.
Mtoto mzuri sana kama Carlinhos mwenyewe unavyomuona.
Yule mtoto atakuwa wa kike yule.
Mtoto wa kike kama unavyomuona Carlinhos mwenyewe, basi mtoto wake ndio vile vile bwana HB wa Kireno. Sasa Wema Sepetu ali kama kuingilia kati hivi penzi la Carlinhos.
Nilisikia sikia afu video zipo.
Na video zimesambaa hata hizo hapo wanaweza kaziona wasiseme wote tunaongea. Siku ya kwanza Carlinhos anasajiliwa na Yanga, analetwa Tanzania. Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao walimkaribisha vizuri sana Tanzania. Bwana, nchi yetu ni nchi ya amani kabisa, unaishi unavyotaka, lakini tu Usivunje tu sheria.
usivunje sheria.
Wema alimkaribisha vizuri sana, lakini baada ya ile post ya Wema kumposti Carlinhos ikasambaa sana. Sasa Wema akataka kuonyesha kwamba yeye kweli ni sweetheart. Akamtafuta Carlinhos.
Amempata.
Amempata Carlinhos.
Pale Mshenga naona atakuwa Ommy Dimpoz bana.
Dimpoz kama anafanya connection fulani, lakini sisi tuachie. Tunamleta piece ya Carlinhos ni hiyo hapo. The Sweetheart of Angola unaweza kumuona hapo. Basi Kendrick, kuanzia sasa mimi nahisi watazamaji wameweza kuenjoy kuwaona kuziona hizi pisikali ambazo wachezaji wanaoshiriki ligi kuu soka.
Lakini Abdulaziz, sio hao hao, wako wengi Lakini kwa leo tumekuletea hawa.
Sana. Kwa leo. Leo,
Sio kwamba kusema kwamba wachezaji wengine hawamiliki piskali. Of course wanamiliki, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuchagua mwanamke anayemtaka kulingana na yeye jinsi ambavyo anapenda. Kila mchezaji Ana pisi kali.
Piskali, ana piskali kwa sababu kuna wachezaji ambao huwezi amini wapo Kagera Sugar, kuna wachezaji kina Lucas Kikoti wa Namungo, kuna wachezaji wanaocheza hata Gwambina kule, kuna wachezaji wanaocheza Ihefu, wachezaji wanaocheza Lipuli. Unamjua mke wa Paul Nonga? Anaitwa Jack Nonga. Huyo Paul Nonga ambaye sasa hivi yupo Gwambina. Paul Nonga, a bull striker ashai kukipiga Yanga. Wana pisi kali balaa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watazamaji wa Duma TV wakae mkao wa kula, mimi kuweza kuwaletea wachezaji wengine wenye pisi kali kina Meddie Kagere, kina Haruna Niyonzima aliyeoa Tanzania na huko kwao Rwanda. Umeona sasa?
Juzi tu.
Juzi tu ameongeza jiko la pili. Kwa hiyo mimi nina data za watu wengi sana, lakini kutokana na swala la muda watu iye radhi sisi, lakini tunaahidi kuwaburudisha kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu mambo ni mengi, lakini wakati ni mchache. Kendi.
Tumejaribu kuchambua wachezaji ambao wanamiliki wanawake wazuri. Of course wachezaji wote wake zao ni wazuri, lakini kwa leo tumefanikisha kukusomea data ya hawa wachezaji. Mimi naitwa Ken.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, andika hivyo Alwatan_Abdulaziz Instagram ili uweze kunipata na niweze kukuletea kile kitu ambacho kinakidhi mahitaji yako kwa wakati wote. Asante.
Asante.
BX Cross.